Mwanangu supu, kazi ngumu kaifanya, kwa hiyo nimemletea supu, ndio hiyo hapo unavyoiona.
Kwa nini kwa Hadija leo? Kwa nini sio mtu mwingine?
Hadija ndugu yangu, kipenzi changu, mstiri wangu, sina vingine vya kuongea.
Kakufanyia nini kubwa mpaka leo
Mengi sana, mengi sana, siwezi kuyaongea.
kakufanyia mengi sana?
Mengi sana.
Kwa hiyo leo umeleta nini na nini hapa?
Nimeleta supu ya mzazi, baadaye nitamkanda kidogo mzazi mwenyewe.
Kwa hiyo huyu ni mjukuu wa Hadija.
Huyu mjukuu wa Hadija. Hii yote pambe yangu, pambe kutoka Lumo, pambe kutoka kwa Limboa, pambe kutoka Mwembe Chai. Mrs. Musa Bezi, Mrs. Musa Mjeda. Shughuli inaendelea, ndo tunataka tuanze, ndo tumefika.
Waliotufanya tukusanyike leo hapa shughuli hii ndio wanakuja, washajiandaa. DJ wangu mlete Kausari, kasema nyimbo yoyote utakayopenda wewe, kwa sababu wewe unamjua mtoto wa star. Piga nyimbo ya mama yake enjoy. Naongopa ndugu zangu, habari iko namna hiyo. Mlete Kausari akalie kiti, ndugu zake wanajiandaa. Turudi nyuma, odo tutaona turudi. Huyo ndo Mrs. Musa anakwambia sina mbambamba na mba mba mba. Nikikupenda nakupa, umejaliwa nirudishie, huna niambie. Uongo Mrs. Musa? Piga mikelele kwa Mrs. Musa. Mrs. Musa anakwambia nikikupa sikuelelezi. Sio tena ukadange mpaka kwa 2000 afu hela itimii. Wakati huo tayari unakomaa na mzigo unachoka. Uongo uongo? Mwanamke wa mjini anatafuta, fanya kazi, fanya biashara, tafuta pesa, fanya mambo yako, jitanue. Uongo uongo? Mrs. Musa original, nafasi ni ya kwako, tamba mama. Studio tumlete Mrs. Musa acheze na udugu wake. Wewe Mrs. Musa we, ninaogopa mbuzi.
Lawama si uzito kusema utanielemea, kashindwa kufanya yangu. Najua hata kwetu hapo na mengi wanaongea, namtegemea Mungu.
Mrs. Musa,
Najua hata kwetu hapo na mengi wanaongea, namtegemea Mungu. Nafsi hazinikinai, ni watu wa kulaumu, wanaweza hawafai, mioyo yao ina ugumu.
pata picha pamoja Kausari na Hadija Yusuf na Mrs. Musa kwa ajili ya Hadija. Havijaisha. Mrs. Musa shikamoo. Shikamoo tena. Shikamoo. Mimi ninavyokuja unajua yani hivyo. Yani unajua si unajua Mrs. Musa sio mtu mbaya mbaya. Hana mbamba na ba ba ba. Lazima anibandike. Mrs. Musa shikamoo. Mrs. Musa shikamoo. Shikamoo tena. Mrs. Musa ananibandika. Ananibandika. Studio kwa majia wewe, huyu tajiri. Kaja na Costa, watu wote hao unafikiri mchezo. Uongo uongo? Piga kelele kwa Mrs. Musa. Anasema sijamaliza, ndo kwanza naanza.
Guy. Mimi naitwa Vuli bwana kutoka Malamba Mawili. Sina neno, niko rasmi. Leo niko kwa ndugu yangu Hadija Yusufu. Leo pia nimepata ndugu mpya, Mrs. Musa. Wewe mimi sina ugaigai wewe. Mimi sehemu yenye mafuta lazima nijipendekeze. Uongo uongo. Wananchi mnanipokea niende? Eh? Sina ugaigai. Jamani, mimi napenda kuchambua, mimi mchambuzi. Jamani, gunia la mkaa kwa msokuwa na macho. Huu mkungu wa ndizi, huu katoka uzazini unajua? Hizi nyanya. Kuna pilipili, lazima mtoto apate muwasho, apate maziwa mengi. Habari iko namna hiyo. Kuna kitunguu saumu, sio watu wa pwani tunajua wenyewe. Lazima vitu vinukie. Tangawizi kuleta amsha. Kuzaa sio ndo kwamba mume tena ndo umemweka pending, maisha yanaendelea. Tangawizi hizi mume naye apate chai iliyochangamka. Kuna kitunguu maji kimepanda bei tunajua. Sado nzima imekuja hiyo hapo. Kuna ndimu. Mdomo uchangamke. Kwa sisi watu wa vitu fulani, mdomo unakuwa supu mapoza na uchangamsha kidogo. Sina neno, mimi naitwa Vulu. Sijawahi kufeli. Tuna karoti jamani, karoti. Huyo ndo Mrs. Musa ana mbamba na mba ba mba. Hii inaitwa karoti jamani, tuna size kila size humu. Umo. Umo jamani. Oh, naye yupo hajakaa nyuma ndugu yangu. Muunganishaji mambo. Ukimkata katikati ukiacha na karoti mambo yanakwenda morwa. Inapendeza na tia raha. Huyo ndo anaitwa Mrs. Musa, hana baya, kaja kwa udugu wake Hadija Yusuf kwa mtoto wao Kausari. Hana neno, mambo yamekwenda kama yalivyopangwa. Ameweza hajaweza? Ameweza hajaweza? Maana mimi mwanzo alinichanganya kupamba kote ndo kile kimbuzi, nikasema sio kweli kweli, mbuzi wamepanda bei 100,000, 150,000. Basi ndo mbuzi mtupu, mbuzi hana viungo. Nikasema huyu msungo, kumbe mwali mwalikwa. Mrs. Musa, shikamoo. Shikamoo tena. Shikamoo. Wasemaga vibonge hawawezi kuchuchumaa, itakula kwako. Mimi naitwa Vuli mkata vitanda, mume akija lazima anasi nachua chungulia uzame. Habari iko namna hii, inapendeza sana, inatia raha. Mrs. Musa, una lolote la kuongea? Nafasi ni ya kwako, uwanja wako leo, wewe ndio umetufanya tukusanyike hapa. Tukupe nafasi. Karibu uzungumze. Bado unatunza? Studio Hadija Yusufu kalia kiti. Mpishe mama Kausali. Mama nafasi yake nimeambiwa saa hizi. Ukalie kiti wewe ndio ujifanya uyajui mambo. Wakati shughuli ndio umealikwa umetuita hapa tujazane. Leo kwa Hadija Yusufu. Zamu kupewa mbuzi. Mibuzi hiyo ukitaka kuchinja unialike. Ubabaifu sitaki jamani, nisipoalikwa nitaita Kigoma hapa mjazane. Niseme Hadija hajaniita kula mbuzi. Taia. Nyi Taia jamani hana shombovu. Anabadilisha na nguo, hatucheza nyimbo moja, hatuwezi kukaa hivi hivi kama tuko msibani. Tupige nyimbo moja turushane roho, turushane mishono.
Hongereni nawapa kwa mloyadhamiria, asanteni na shukuru kwa mlionifanyia.
Mrs. Musa hana ugaigai. Kasemaje? Hivi jamani, MC Vuli ukanipamba. Nimecheza naye, nimefurahi naye. Na kaniomba udugu mbele za watu na mimi nimemkubalia. Sio kakubali kweli? Sina baya. Akasema hapana, lazima nivae kijola alichovaa yeye. Mmeona maneno? Maana watu mnatawanga vijola. Wewe unavaa kijola gani mwenye shughuli? Lazima uvae naye. Sasa mimi nikakurupuka tu, hatimaye mmezalilika. Kamaliza na mie. Sina neno, udugu wangu mpya, kazi kwenu. Na ndo nishabandikwa, sina neno. Makofi na vigelegele kwa Mrs. Musa. Mrs. Musa oye! Mrs. Musa karibu.
Asalamu alaikum. Naweza kuongea. Sasa mwalimu nashindaje kuongea? Ila ndio hivyo, furaha imenizidi. Hadija dada yangu, nimekuja kwako leo, naomba unipokee kwa mikono miwili. Huo ndio uwezo wangu.
Sikutaka kujifaharisha, kuingia kwenye mikopo, kutafuta madeni, kuja kujionyesha. Nimetoa uwezo wangu, sijamkopa mtu. Nguvu zangu mwenyewe ndo nimekuja hapa kwako dada yangu, naomba unipokee, huo ndo uwezo wangu. Asanteni wote, kampani yangu, pambe yangu kutoka Lumo, kutoka kwa Limboa, kutoka Magomeni, Mwembe Chai, kina Mama Fatuma, Mama Umi, asanteni sana, nawapenda sana. Dasha Boy, amani kwako, nakupenda sana.
Mwenye kupewa na shukurani. Kama wewe hujawahi kumshukuru hata bwana wako, mume wako, mume wa mtu, basi wewe shukurani huna. Au naongopa ndugu zangu? Maana mtu anatuma 20,000 kamili kwa maana ya kutolea wewe na kumpeleka kwenye kazi kumsajilia. Pumbavu kabisa. Watu lazima wana shukrani. Kumbe shoga yangu wewe mwalimu. Sasa mimi nina mapungufu matatu. Sijui Kiingereza, sijui nanili ya sabati na sayansi. Inakuwaje mimi umri huu kurudi darasani?
Njoo tu nitakufundisha.
Jamani ushoga raha jamani nyie. Piga kelele kwa Mrs. Musa. Ila studio kamatia, ila wewe Hadija wewe mjanja sana. Wewe unaangalia watu wenye vipaji vyao. Umeona mimi elimu sina, ukakataa ushoga na mie. Ukaamua kuunga ushoga na Mrs. Musa kwa kuwa mwalimu mjukuu wako asome bure. Haya umeweza ndugu yangu, studio twende namna hiyo. Mrs. Musa, wakati ni wako.
Hata muone uchungu mkae muruke, mshamegewa mafungu msihangaike.
Wewe ticha, ticha kama mwalimu.
Hata muone uchungu mkae muruke, walimwengu nyie hamna uwezo nyie, walimwengu nyie hamna uwezo nyie.
Wewe ticha, ticha kama mwalimu. Wewe ndio ticha bwana, ticha kama mwalimu. Huyo ndio ticha, ticha kama mwalimu, hana baya.
Eleweni maswaiba Mungu tarazaki, na aliloliandika huwalifutiki. Mambo magumu msijipe,
Wewe ticha, tutoe zawadi.
alopewa ziada huwa hanyang'anyiki. Msijisumbue nyie, nimejaliwa mie. Msijisumbue nyie, nimejaliwa mie.
Wewe Mrs. Musa,
Ewe zangu nyie, wacheni choyo nyie, mlionuia nyie, hayatonufika mie.
studio tumsikie. Mrs. Musa ameweza hajaweza? Studio nipandishie sauti, sijasikika. Jamani, tusiwe na choyo, tusiwe maisha magumu tunajua, hela ngumu tunajua. Mrs. Musa